Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kuona katika picha hii unamuona Bwana Mengi akiwa na watoto wake mapacha ambao wako wawili na wote ni wa kiume. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika video hii utaweza kusikia umri wa Bwana Mengi, lakini pia utaweza kujua umauti uliweza kumkuta wapi. Basi tu habari ni kwamba ndugu mtazamaji wangu, mwenyekiti wa makampuni ya IPP Reginald Mengi ameweza kufariki dunia. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba mzee Mengi alikutwa na umauti akiwa Dubai ambako alikokuwa akipatiwa matibabu, lakini Bwana Mengi, mzee Mengi aliweza kuzaliwa mwaka 1944 kule mkoani Kilimanjaro. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari zingine ambazo unaweza ukaziona hapa kuhusiana na mzee Mengi ni kwamba Rais wa Jamhuri wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli ameweza kusema, nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitakumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Will, I Must. Akamalizia kwa kusema kwamba poleni wanafamilia, wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara hapa nchini. Lakini ndugu mtazamaji wangu, vitu ambavyo vinaweza kukumbukwa na ambavyo ukimtaja mzee Mengi lazima uvifikirie ni kwamba yeye aliweza kukoti neno moja kama ambavyo nitaweza kukusomea kwamba ameweza kukulia katika familia ya umaskini, lakini siku zote aliweza kuona hali hiyo ni kama changamoto. Akasema kwamba kitu kizuri ni kwamba unaweza kuepuka changamoto hiyo kama utakuwa tayari kulipia gharama. Na akasema kwamba gharama hiyo ni kufanya kazi kwa bidii. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba kauli hii ndo inamuonyesha kule ulimwenguni, kwenye ulimwengu wa matajiri, mzee Mengi kwamba yeye aliweza kuishi katika familia ya umaskini. Lakini ndugu mtazamaji wangu, tu nikusomee mambo mawili ambayo bwana mzee Mengi aliweza kuiandika kabla ya umauti wake. Aliweza kusema kwamba urafiki unaotokana na biashara zenu ni bora kuliko biashara itakayozaliwa kutokana na urafiki wenu. Bilionea wa zamani wa Marekani John D. Rockefeller. Basi koti nyingine aliweza kuiandika katika Twitter ni kwamba midomo imeumbwa kusema, wanasema wanachokifikiria hata kama ni uongo, lakini watauamini, wataueneza na watakuhukumu kwa uongo wao. Basi hii ni kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Kikwete, ambayo Mheshimiwa Mengi aliweza kuweza kuikoti. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni hayo tu. Nitakupa taarifa mbalimbali kuhusiana na utaratibu unaoendelea katika kumpumzisha mzee wetu mzee Mengi. Lakini usisahau kusubscribe chini na usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi.